Faili la kesi ya Ana na juu ya taarifa ya lile faili la Ana kupotea.
Come on.
Huyu mpelelezi amekuwa akipiga sana danadana juu ya hii kesi.
Wewe nini tatizo?
Elekeza maana yeye kutuweka kwenye hiki chumba. Pablo, humu ndani tutakufa na njaa. Tutakufaje na njaa mzee baba? Mbona kila kitu anatuletea? Sina maana hiyo Pablo. Una maana gani mzee wa kazi? Hivi, yaani wewe kabisa ndio tukae humu ndani miezi na miezi bila hata ya kutoka nje. Sam, mimi kwangu haina shida kabisa. Tena nataka nitoke na midevu humu ndani kama aliwatani. Hazijawahi kuota na hazitaota, pole yako. We chili tu, subiri ukae uone. Oya, mimi natoka. Naenda kupati leo. Siwezi endelea kukaa humu ndani. Da, Sam, najua tu hela ndio zinakusumbua. Kweli kabisa, uliona wapi una hela na unajifungia ndani?
Jambo mkuu.
Jambo afande. Juzi niliwapa kazi ambayo ilitakiwa ikamilike jana.
Kazi gani mkuu?
Kazi gani? Alafu tuna mashaka na utendaji wako wa kazi.
Hapana mkuu, nafanya kazi kufuatia kiapo changu.
Faili la kesi ya mauaji ya Ana liko wapi? Unaweza kunielezea?
Ni kweli mkuu, nilipokea kazi kutoka kwa afande Niko kwa ajili ya kuipitia, lakini faili lake likatoweka ghafla.
Ina maana faili lina miguu au tuseme umewakabidhi wahalifu?
Hapana mkuu.
Nakupa wiki moja, hakikisha unaleta hapa hilo faili.
Nikirejesha faili nitaonekana ni mimi nililificha, lakini pia mimi ndo mtuhumiwa. Kuna jambo nahitaji kulifanya mapema zaidi.
Jamani, huyu si Ana huyu? Lakini yatakuwa ni mawazo yangu tu.
Habari za saizi dada, nimemkuta waziri?
Ndiyo, yupo ofisini kwake, nafikiri labda anakusubiria wewe.
Asante dada, ubarikiwe.
Habari za siku mwanangu.
Zuri mzee wangu.
Natumaini mambo yanaenda sawa.
Lakini
Kiasi chake waziri, lakini vikwazo ni vingi.
Vikwazo? Vipi tena hivyo mister?
Bosi, ni kuhusu faili nililolileta kwako. Linatafutwa sana.
Sasa tunafanyeje?
Waziri, nafikiri hii kazi itaenda vibaya.
Nakwambia fanya kazi kama navyotaka mimi. Na upitie hapo kwa sekretari uchukue milioni 5. Kawagawie vijana wako, hasa yule niliyomtoa polisi.
Sawa mkuu.
Na ole wako. Na kuonya, usije ukaharibu kazi.
Hii kazi ina hela lakini.
Ni kiberiti na petroli. Ngoja nikawaangalie wale wajinga. We, mbona upo peke yako?
Samu ametoka mara moja.
What? Ametoka?
Ndiyo mkuu, ametoka.
Kwani haukumwambia haitakiwi kutoka humu ndani?
Nitamwambia mkuu.
Sasa iwe mara ya mwisho na wapeni onyo.
Sawa mkuu.
Baadaye nitawaletea milioni 2.
Asante mkuu.
Brian, nakupenda sana. Kwa nini uliniacha nife?
Sikuwa mimi Ana.
Hivi unanijua vizuri mimi?
Mimi sijui chochote Ana.
Usikae mbali na baba yako, kuna mipango ya watu wanataka kumuua.
Du, nini hiki? Kwa nini nimeota hiki kitu? Ina maana Ana amekuwa mzimu?